Badili ulimwengu. If you don't have power to change the world, you can never change the world. You can never change the world if you are not empowered to change the world. Hallelujah. Nikupe nguvu chache. Maandiko yanasema nanyi mtapokea nguvu, tumesoma. Nikupe nguvu chache ambazo Roho Mtakatifu anashuka nazo na kuziachilia kwetu. Nguvu ya kwanza ni nguvu ya miujiza na ishara. Roho Mtakatifu anapokuja anashuka ndani yake. Cha kwanza anatupa nguvu, nguvu ya miujiza na ishara. The power of miracle, sign and wonder. Nguvu ya miujiza na ishara. Kitabu kile cha Kutoka, wacha nikuonyeshe kitabu cha Kutoka. Randa barakosa kabradayaba rapakato. Unahitaji Roho Mtakatifu, unahitaji Roho Mtakatifu. Shabilande brakatoriama, unahitaji Roho Mtakatifu, unahitaji Roho Mtakatifu. Kitabu cha Kutoka 34 mstari wa 10 anasema, kasema, tazama, huyu ni Mungu, tazama nafanya agano mbele ya watu wangu wote, nitatenda miujiza. Oh, haleluya! Nitatenda miujiza ya namna isiyotendeka katika dunia yote, wala katika taifa lolote, na watu wote ambao unakaa kati yao wataona kazi ya Bwana, kwa maana ni neno la kutisha ni kutendalo. My goodness, wacha nirudie. Tazama, akasema, tazama nafanya agano mbele ya watu wangu wote, nitatenda miujiza, miracles, miujiza ya namna isiyotendeka katika dunia. Watu wanaobadilisha ulimwengu wanafanya miujiza ya namna ambayo haitendeke katika dunia. No more physical miracle, no normal miracles, sio miujiza ya kawaida. Mungu anamwambia Musa ya kwamba nitatenda miujiza ya namna isiyotendeka katika dunia yote, wala katika taifa lolote, na watu wote ambao unakaa kati yao, watu wote wanaokaa kati yao wataona. Roho Mtakatifu anaingia ndani yako, anakwambia nitafanya miujiza siyotendeka duniani wala taifa lolote, na watu wanaokaa kati yako, wanaokuzunguka wataona kazi ya Bwana. Oh, haleluya! Kwa maana ni neno la kutisha ni kutenda, ni kutenda. Roho Mtakatifu akiingia ndani yako, miujiza, miujiza. Anamwambia Musa, nitafanya miujiza, miracles, miujiza ambayo dunia haijawahi kuiona na wala haijawahi kusikia taifa lolote, lakini watu wataona walio kati yako. Miracles available, miracles are available. Miujiza ipo inapatikana, lakini mpaka ukubali kutembea na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akiingia ndani yako utaiona miujiza. Huo ugonjwa uliokataa kuondoka, Roho Mtakatifu akiingia ndani yako, hey, ugonjwa unaondoka. Halo, hiyo umekosa kazi, umetembea vya kutosha, hauoni matokeo. Roho Mtakatifu akiingia ndani yako atatenda miujiza. Hiyo huduma ambayo unaiona kama haiendi, Roho Mtakatifu akianza kuopalete, utaanza kuona matokeo yasiyo kawaida. Nataka nikwambie, Roho Mtakatifu akiingia ndani ya mtu, anakuja na nguvu ya kukusaidia kuifanya miujiza. Roho Mtakatifu akiingia ndani yako anakuja na uweza wa kukusaidia kufanya maajabu. Nimekuja kumtambulisha Roho Mtakatifu, kukwambia ya kwamba ukitembea naye wewe hautakuwa mtu wa kawaida. Ukitembea na Roho Mtakatifu miujiza itakuwa sehemu ya maisha yako. Ukitembea na Roho Mtakatifu atakupeleka viwango vikubwa kihuduma, utakuwa mfanyabiashara mkubwa. Ukitembea na Roho Mtakatifu atakupeleka viwango vikubwa kimasomo. Ukitembea na Roho Mtakatifu utaona uweza wake, yeye atakushindia, yeye atakusaidia. Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu atakusaidia. Roho Mtakatifu atakutetea. Zerubabeli anasema sio kwa nguvu wala sio kwa uwezo. Napenda Zerubabeli anasema jamani, sio kwa nguvu wala sio kwa uweza. Wakati anarudi kutoka uhamishoni, Zerubabeli anaenda kujenga hekalu la mji. Amefika akakuta hekalu limebomolewa, mji umeharibiwa. Zerubabeli akakaa akasema, jamani, hii kazi tunayoifanya wala sio kwa nguvu wala sio kwa uweza, ila ni kwa Roho aliye ndani yetu. Ngoja nikwambie, unataka kujenga huduma kubwa, wala hata usitumie nguvu zako, yuko Roho Mtakatifu atakusaidia. Unataka uwe na biashara kubwa, wala usitumie akili zako, yuko Roho Mtakatifu atakusaidia. Unataka kwenda viwango vikubwa, mataifa na mataifa wasikie habari zako, wala sio kwa nguvu zako, yuko Roho Mtakatifu atapromote jina lako, habari zako atazieneza. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Unamhitaji Roho Mtakatifu. Hakika ya yote unamhitaji Roho Mtakatifu ili upate kutembea sawasawa, ili upate kusimama sawasawa, ili upate kutenda mambo sawasawa. Roho Mtakatifu akiingia kwako, wewe sio mtu wa kawaida Bwana. Roho Mtakatifu akiingia kwako anafanya mambo sio kawaida. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Oh, glory to Jesus. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akiingia kwako unakuwa sio mtu wa kawaida. Unaanza kufanya mambo yasiyo ya kawaida. Matendo ya Mitume sura ya 19 ule mstari wa 11 na 12. Sorry, Matendo ya Mitume sura ile ya 19 mstari ule wa 11 na 12. Biblia inasema Mungu akafanya kwa mitume, Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida. Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza kupita kawaida, miujiza isiyokuwa ya kawaida. Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo, kwa mikono ya Paulo miujiza kupita kawaida. Maandiko yanasema hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka katika mwili wake, magonjwa yao yakaondokea, pepo wachafu wakawatoka. Huyu sio mtu wa kawaida Bwana, kwa sababu amembeba Roho Mtakatifu, miujiza kupita kawaida. Manake alikuwa anafanya miujiza sio ya kawaida. Walikuwa watu wanabeba leso zinazotoka kwenye mwili wa Paulo wanaenda nazo. Kuna wagonjwa wako mahospitalini, kuna wagonjwa wako majumbani mahututi, wanataka kufa, wakiwekewa leso wanainuka, wakiwekewa leso wanainuka. Halo, kuna maiti zilikuwa ziko mahospitalini kwa nguo za Paulo zilizotoka kwenye mwili wa Paulo walikuwa wanainuka. Mwenye nikuambia, huyu hakuwa mtu wa kawaida, huyu hakuwa mtu wa kawaida. Mapepo yalikuwa yanatii kwa vitu ambavyo vilitoka kwenye mwili wa Paulo. Handkerchiefs, nguo, miracles. Roho Mtakatifu can operate in unusual way. Roho Mtakatifu anaweza akaoperate in unusual way. Anaweza akafanya in unusual way. Shida yako unafanya peke yako, haufanyi na Roho Mtakatifu. Unafanya peke yako, haujamhusisha Roho Mtakatifu, haujakubali Roho Mtakatifu akubadilishe. Roho Mtakatifu akikubadilisha, hauwi wewe tena. Roho Mtakatifu akikubadilisha, unakuwa mtu mwingine kabisa. Roho Mtakatifu akibadilisha maisha yako, akakubadilisha, akakutengeneza kwa viwango visivyo vya kawaida, unakuwa sio wewe. Watu walitoka majumbani mwao wana leso, wanaweka kwenye mwili wa Paulo, wanaweka kwenye mwili wa Paulo. Watu wakirudi nazo wakawekewa wagonjwa wao, wagonjwa wanainuka, mapepo yanaondoka, magonjwa siku yanaondoka. Mtu anayetembea na Roho Mtakatifu anatembea kwa viwango visivyo vya kawaida. Roho Mtakatifu akiingia ndani yako anakupa nguvu za miujiza, the power of miracles, nguvu, ishara, miujiza na maajabu zinaanza kutendeka. Ngoja nikwambie, kitabu cha Matendo ya Mitume ni kitabu kilichojaa ishara, miujiza na maajabu, kwa sababu waliruhusu Roho Mtakatifu apite afanye kazi pamoja nao.
Wakasema watu waliopindua ulimwengu hata huku nako wamefika, ni kwa sababu wana Roho Mtakatifu. Waliyembeba amewasaidia kupindua ulimwengu, waliyemshika amewasaidia kupindua ulimwengu, waliopindua ulimwengu. Sikiliza, waliopindua ulimwengu. Inawezekana kupindua ulimwengu, maana sio kwa akili zako, ila ukimruhusu Roho Mtakatifu yeye aingie kwako, yeye atakupa kupindua ulimwengu, na wala si kawaida. Wacha nimalizie. Shakatapa yanda prakatapa. Roho Mtakatifu akiingia ndani yako, shandebeleko rabusaka, anakupa nguvu ya hekima, nguvu ya hekima. Roho Mtakatifu akiingia ndani yako anakupa nguvu ya hekima. Shaparadosia, kitabu cha Mwanzo, anakupa nguvu ya hekima, anakupa nguvu ya hekima. Kitabu cha Mwanzo sura 41, kitabu cha Mwanzo sura 41. Rapakatoria mandele karabasa shanda rabakora bosaka rabababa, kuanzia ule mstari wa 37. Kitabu cha Mwanzo sura ya 41 37. Neno hilo likawa jema machoni pa Farao na machoni pa watumwa wake wote. Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho wa Mungu ndani yake? Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha yote, hapana mwenye akili wala hekima kama wewe. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa juu yako kuliko wewe. Ni Farao ameota ndoto, yuko desperate, ameita waganga, hawajampa majibu. Kuna jamaa mmoja akakumbuka, anasema kuna mtu yuko gereza anaitwa Yusufu. Wakamwambia, jamani, mwaisheni sana, ikulu inamtaka Yusufu. Yusufu anatolewa ikulu, kuna shida gani jamani? Wewe twende, nyoa vizuri pale. Yusufu anawekwa mbele ya Farao. Farao anamwambia, bwana mdogo, nimeota ndoto, nimeota ndoto, na hii ndoto hakuna aliyeweza kunifasiria. Nimesikia unaweza kufasiri. Yusufu akasema, sio kazi yangu kufasiri, ni kazi ya Roho ya Mungu. Ni kazi ya Roho ya Mungu kufasiri. Sema ndoto yako, Bwana yuko hapa atakusaidia. Farao akasema, Yusufu akamwambia, sikiliza, iko hivi, Roho Bwana anasema hivi, ndoto yako iko hivi na hivi na iko hivi na hivi. Hakuishia tu kutafsiri ndoto. Hapa ndio nataka unisikilize, unielewe, nikwambie kitu. Hakuishia tu kutafsiri ndoto, aliishia kutafsiri na kuambia namna gani wanatakiwa wafanye ili kusudi Mungu ambaye amekusudia afanyike yakifanyika wapate kuwa salama kwa namna gani. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio hekima. Usiishie tu kutafsiri, unatakiwa uende, unatakiwa uende. People, watu ambao wameokoka wamebeba solution to the nations. World changers, they had solutions to the world. Wabadili ulimwengu wana majibu ya ulimwengu. Ngoja nikwambie, usipokuwa na majibu ya ulimwengu, you have been disqualified to be a world changer. Na majibu yanatokea kwa Roho Mtakatifu pekee. Usipokuwa na majibu, umekuwa disqualified to be a world changer. So ikiwa unataka kuwa a world changer, unahitaji uwe mtu wa majibu, the one who has been carrying a solution. Sikiliza nikwambie, Yusufu anafika hatua anawatafsiria ndoto, lakini hawaachi hewani. Anawaambia ya kwamba lakini pia natakiwa mfanye hivi na hivi na hivi, 1 2 3, ili kusudi mpate kuwa salama. Farao akasema, jamani, tupate wapi tena mtu?